Habari za saizi mabibi na mabwana, siku ya leo napenda kushare na nyinyi kuweza kuwaelekeza namna gani unaweza kufilisika kupitia chuma ulete na namna gani chuma ulete anaweza kufanya kazi. Na watu wengi sasa hivi wamekuwa ni wenye kutumia chuma ulete kuwaumiza wenzao. Huyu chuma ulete, kuna chuma ulete za aina mbili. Kuna chuma ulete ambaye ni chuma ulete ambaye ni jini, mtu anatumia jini kujipatia pesa, huyu ni jini chuma ulete. Huyu chuma ulete anaweza akaagizwa katika biashara yako, akaagizwa nyumbani kwako, ukajikuta unapoteza vitu kila itwayo leo, unapoteza pesa kila itwayo leo. Unaweka pesa yako, ukija kuangalia pesa yako hamna, au pesa yako imepungua, hujui pesa hiyo imekwenda wapi. Unaweza ukawa na pesa yako ambayo unafanya biashara sana, ukashangaa umefanya biashara, umeuza bidhaa nyingi, lakini mwisho wa siku pesa hakuna. Utambue kuna mtu kakuagizia chuma ulete kwenye biashara yako, na ndio maana unakuta pesa hakuna. Huyu jini chuma ulete utatambua vipi? Mtu anaweza akaja dukani kwako au kwenye biashara yako au kwenye ofisi yako au nyumbani kwako. Mtu anayetumia jini, huyu jini mtu haji yeye, anamwagiza moja kwa moja jini. Sasa jini anapoagizwa, ni jini ni kiumbe, lakini kiumbe huyo amejaliwa huwezi kumuona, ipokuwa yeye anaweza kuona. Kwa hiyo wewe kwa sababu huwezi kumuona huyo jini, moja kwa moja ataingia dukani kwako, ataingia kwenye biashara yako, ataingia, atachukua pesa. Atakapochukua pesa atazipeleka kwa mtu aliyemwagiza. Kwa hiyo wewe utaona mauzo yako yanapungua, mtaji wako unashuka, hatimaye unafilisika. Lakini chanzo ni jini chuma ulete ambaye amekuja kukufilisi wewe. Utatambuaje kwamba ni jini chuma ulete? Angalia katika biashara yako, angalia katika kampuni yako, angalia katika hata nyumbani kwako. Utakuta unafanya kazi, pesa unapata, lakini pesa zinakwisha. Hujui zinaishaje. Unafanya kitu kidogo, pesa inakwenda kwa kiwango kikubwa. Utambue huyu ni jini chuma ulete ambao umeagizishiwa aje kukuchukulia pesa, na pesa hizo anazichukua anapeleka kwa yule aliyemwagiza. Sasa namna gani unaweza kuzuia huyu jini chuma ulete asiweze kukusumbua au asiweze kuchukua pesa? Jini chuma ulete unapotambua tu moja kwa moja chuma ulete anakuja kwako na anakuja kukufilisi. Kama ni jini, inatakiwa katika pesa zako uweke majivu. Uchukue majivu, tafuta majivu ambao yale majivu asili yake yanakuwa yamepikiwa au umepika, kisha lile jivu lake utachukua jivu, utachukua na moto ambaye umewaka. Moto ambaye umewaka, utachukua ule moto, ukisha utazima kwenye maji, kwenye jivu, usizime kwenye maji. Chukua moto, chukua jivu ambalo limechukua, chukua moto pia ambao umewaka, zimia kwenye jivu. Chukua kitambaa, funga, kisha weka kwenye biashara yako. Ukishaweka hivyo tu, yule jini chuma ulete anakuwa hawezi kuingia, kwa sababu jivu ni dawa na mkaa pia huu tunaotumia ni dawa, kwa sababu mkaa tunaotumia ni miti ambayo iko polini, pia ni miti dawa. Kwa hiyo unapochukua jivu, unapochukua moto, yale makaa ya moto, kuna nguvu kubwa baina ya jivu na moto. Kwa hiyo unapoweka katika biashara yako, yule jini anakuwa hawezi kuingia, kwa sababu anapoingia anaona kuna moto. Kwa hiyo anapoona kuna moto, moja kwa moja anakuwa hawezi kuingia, kwa sababu yeye pia ana nguvu ya moto. Kwa anapoingia anakuta kuna nguvu mbili zinapambana. Kwa hiyo anakuwa hawezi kuingia, atakwenda kwa yule aliyomwagiza, atampa taarifa kwamba yule kule ulikoniagiza sio sehemu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningependa kushare na nyinyi siku ya leo kwamba unaweza kuzuia chuma ulete kwenye biashara yako, unaweza kuzuia chuma ulete ili asikufilisi kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye kipato chako. Watu wengi wanalalamika, watu wengi wanashuka kiuchumi kwa sababu kuna watu hawafanyi kazi ila wanamiliki majini mabaya ambao ni machuma ulete ambao wanafilisi wenzao. Kwa hiyo ndugu zangu, tumieni hiyo njia niliyowapa, mtafanikiwa. Tumieni njia hiyo niliyowapatia, mtafanikiwa. Ndugu zangu, niko pamoja na nyinyi. Mimi naitwa Mama Kavumo. Salamu aleikum, karibuni sana.